Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 22 ya mwezi wa 6 mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Alhamis. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Tufuate pia kwenye kurasa zetu za Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati tunazo rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Kauli ya Majaliwa yaibua wadau, ni ahadi ya serikali ya kuyapa uzito maoni na maeneo yaliyotiliwa shaka na wananchi kuhusu makubaliano ya uwekezaji wa bandari. Lema asema ni kauli ya matumaini, akitaka utekelezaji. Padre Kitima azungumzia vifungu nyeti. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika wabunge walia kodi ya ngano mafuta bando, waitaka serikali kuchukua hatua kwa umakini ili kulinda viwanda na bidhaa za ndani na kudhibiti upandaji holela wa bei. Habari katika ukurasa wa 2. Sheria ndoa ya mtoto kitanzi kwa serikali. Habari katika ukurasa wa 5. Siri vikongwe wa miaka 102 na 90 waliofunga ndoa kanisani. Habari katika ukurasa wa 6. CWT kwa moto 18 watimuliwa. Habari katika ukurasa wa 8. Mahakama yajibu madai ya Othman kuhusu kutumika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Alhamisi ya leo. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maaskofu wakunwa uongozi wa Samia, ni wa Tanzania na Kongo kuhusu alivyodumisha amani, utulivu, ushirikiano, wasema amewatua mzigo viongozi wa dini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Ziara ya Chongolo ya mng'oa kigogo, habari katika ukurasa wa 4. Tanzania kuwa ya pili kuhamia masafa ya 5G, habari katika ukurasa wa 4. Vigogo waburutwa kortini Korogwe, habari katika ukurasa wa 4. Serikali kuja na vigezo shule za bweni kwa watoto, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Tanzania kurusha satellite yake kulinda nchi, habari katika ukurasa wa 4. Serikali yajipanga kukabili maafa, habari katika ukurasa wa 4. Biden amfananisha Xi Jinping na dikteta, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika makala ujua ugonjwa wa kutetemeka wa Parkinsonism, habari katika ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni tozo miamala simu kufutwa, muswada watu wa rasmi bungeni, kodi ya majengo kuongezwa, habari katika ukurasa wa 2. Lipumba ichambua bajeti yatoa angalizo, habari katika ukurasa wa 3. Ajali ya lori na basi ilivyoua 7 kujeruhi 49 Njombe, habari katika ukurasa wa 2. Mauaji ya dada wa bilionea Msuya, shahidi alimtambua mtuhumiwa kwa kumshika bega, habari katika ukurasa wa 4. Wapiga mbizi wagundua sauti ya kutisha wakifuata nyambizi ya Titan, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika wabunge walia na ongezeko shilingi 100 kila lita ya mafuta, habari katika ukurasa wa 3. PM ataka viongozi wa dini kukemea hadharani mmomonyoko wa maadili, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele michezo limeandika Msuva aipa Yanga nafasi kumsajili, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele, nchi yazidi kufunguka. Waziri Profesa Mbarawa asema mkoa wa Mtwara kujengwa barabara za lami, leri na bandari. Aliyasema hayo wakati wa utiaji saini mkataba wa ujenzi wa barabara ya Mtwara Newala Masasi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Uhuru limeandika NFRA yanunua mahindi vituo vyafunguliwa nchini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Mbunge ataka gharama za vifurushi internet ziangaliwe, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Ziara ya Chongolo ya mng'oa kigogo wakala wa maji Dodoma, habari katika ukurasa wa 4. Watu 7 wapoteza maisha Ajali ya basi ya New Force, habari katika ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti hili limeandika ukitoa mkopo kausha damu, faini au kifungo gerezani. SMZ yapunguza tatizo la ajira visiwani Zanzibar. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Huru Kweli Daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia anatosha 2025 Mkuchika, asema CCM haitotoka madarakani, awalipua wanasiasa waongo, asema. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. UVCCM Zanzibar wajibu mapigo ya ACT Wazalendo, wasema ni chama kilichokosa sera, hoja. Habari katika ukurasa wa 2. Wanne wateka mtoto wa miaka 9 wataka milioni 50, walitishia kumuua RPC yafunguka. Habari katika ukurasa wa 2. Aweso amtumbua meneja wa Ruwasa Dodoma, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Airtel Tanzania kuhamia masafa ya teknolojia ya 5G itakuwa miongoni mwa nchi tatu za Afrika, habari katika ukurasa wa 4. TPA yapunguza tozo ili kuongeza ushindani, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CWT viburi aisee, licha ya kumdharau Rais Dr. Samia kwa kukataa uteuzi wa ukuu wa wilaya aliowateua kwenda kumsaidia kazi katika wilaya za Mbogwe na Kyerwa, wamekaidi kwa makusudi amri halali ya mahakama iliyowazuia kutofanya shughuli za uvunjifu wa katiba ya chama chao. Wapuuza maelekezo halali ya katibu mkuu wa Wizara ya Kazi aliyewataka kuongoza chama kwa kufuata kanuni na sheria. Wadaiwa kugawa pesa kama njugu kwa viongozi wa serikali na wanasiasa na kila anayewakosoa. Taarifa za ukaguzi maalum wa CAG kuhusu ubadhirifu wa Lea Ulaya na wenzake yamwagwa hadharani. Maganga ahidi kusuka mbinu za kufichua madudu yake, aweka mpango mkakati kumdhibiti Mchange, amwamuru wakala aliyemtumia kuhonga watu aliyopo Majengo Dodoma kurudisha muamala wa milioni 1 alizozihonga juzi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Tutazame sasa habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kwa nini Msuva Yanga, kocha Simba amezea mate. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. 14 ni mabao aliyofunga msimu wa mwaka 2016-2017 na kuwa mfungaji bora wa Tanzania bara. Lakini pia gazeti hili limeandika Robertinho nimepata mashine, asema kempu yake ni wiki 5 za moto. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kambi za EPL kumekucha, Arsenal United Liverpool zapata mechi kali. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika hadithi ya usiku wa mauaji, Mbeya Mashujaa mechi ya pesa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Tulitazame sasa gazeti Sport Extra Alhamisi ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kifaa cha kwanza rasmi Yanga, utambulisho wake ni surprise kubwa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Robertinho avujisha usajili Simba, athibitisha majembe mawili mapya tayari yamesaini. Kocha mpya atibua usajili Yanga Sports Club. Rekodi za Yanga za vunjwa Simba Sports Club. Mayele aibuka atoa kauli ya kufurahisha. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ronaldo aweka rekodi ya dunia. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra Alhamisi ya leo. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Alhamisi ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.